Siku ya leo tumefanya uzinduzi wa Selous MARATHON msimu wa 5, na kwa mwaka huu tumekuja na theme au kauli mbiu inayosema tano kubwa.
Sekakeni. Jamaa sawasawa hawataki usafiri mtelezo. Usafiri mtelezo wao ni uchungu. Tuwapigie makofi mengi jamani. Sasa kwa kumalizia kabisa, naomba nimlete kwenu mwakilishi wa waandaaji wote wa mbio Tanzania ambaye si mwingine Mr.
Na katika tano kubwa za mwaka huu tumeandaa vitu tofauti tofauti ambavyo vinawagusa wakimbiaji.
Nsoki.
Jambo la kwanza katika tano kubwa tumeweka ruti ya treni kutoka Dar kwenda Morogoro, na pia baada ya kufika pale Morogoro wakimbiaji watapata mapumziko kupitia hotel, lakini kesho yake pia wataenda katika mbuga ya Mikumi.
Kwa heshima na taadhima, karibu useme neno tafadhali.
Lengo mama katika mbio hizi, jambo la kwanza ni kuongeza ushawishi wa watu kufanya utalii.
Kule juu kutamu, kule juu ni kwa babu jamani. Sio ukaenda kuogelea sijui juu gani, juu ni kwa babu tu. Basi sasa tulisema tu kuna hii Selous Marathon msimu huu itafanyika tarehe 19 mwezi wa 8.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuongeza utalii, watu kushawishi kwenda katika vivutio vya utalii, hususan Morogoro ni sehemu mojawapo ya kitivo cha utalii, ndio maana tuna mbuga za Selous, lakini pia wakimbiaji wataenda katika mbuga ya Mikumi.
Tarehe ngapi? Mwezi wa 8. Sisi wazungu tunasema save the date. Save the date. Sasa tulisema leo tunazindua mbio, pia tunazindua usajili rasmi wa Selous Marathon msimu wa 5.
Lakini pia jambo la pili ambalo Selous MARATHON inakuwa inalifanya ni kuhakikisha kuhamasisha watu waweze kutunza mazingira.
Sasa kwa heshima na taadhima, naomba niweze kumnyanyua katibu wa riadha.
Unapokimbia katika mji wa Morogoro utakutana na milima, utakutana na miti, utakutana na vichaka.
Tafadhali naomba usimame.
Kwa hiyo hivi vinaleta ule ukijani wa Morogoro.
Influencer balozi kama balozi Jazi, naomba usimame. Naomba nimlete Gama hapa mbele tafadhali.
Kwa hiyo jambo la pili katika Selous MARATHON pia inahamasisha utunzaji wa mazingira.
Na kumalizia kabisa, naomba Angel tafadhali tuje mbele.
Lakini jambo la tatu ambalo linawakutanisha watu wote ni kuhakikisha kwamba watu wengi wanafanya mazoezi.
Yes. Gama na Angel tafadhali tuje mbele kwa ajili ya uzinduzi wa usajili wa Selous Marathon msimu wa 5.
Kwa hiyo jambo la tatu lingine, kupitia mbio basi inahamasisha watu kufanya mazoezi na kujiweka mwili katika kufanya yani mwili uwe sawa.
Na kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe mratibu msaidizi naye si mwingine ni
Ziko faida nyingi, ndugu mtangazaji, kwamba kama nilivyotangulia kuzungumza kwamba kiuchumi tunazidi kukua, halafu
Asante sana. Hakika wakazi wa Dar watafaidi. Sasa kwa heshima na taadhima, naomba nimlete mwakilishi kutoka MRRM Roadrunners, MC Kakeni, MC kiongozi, tafadhali naomba usome mbele kwa ajili ya kutoa neno kuhusu tano kubwa za Selous Marathon mwaka huu.
yale mazingira ya ujaji, ongezeko la watu la pale linahamasisha watu wengine kuiga mambo kama haya. Lakini pia kuna mazao ya kiuchumi. Nakumbuka kuna mwaka, kama sio mwaka jana basi mwaka juzi, tuliletewa mbegu fulani za mazao kwa ajili ya kupanda kule juu mlimani.
Selous Marathon tano kubwa kutoka MRR Africa Training, na sisi tutakuwepo, tutashiriki vizuri na tumefurahia sana hii Selous Marathon.
Na wananchi kule mlimani wanajisikia vizuri sana mbio hizi zinapokimbiwa, kwa sababu hata wewe utakapokwenda kule utajifunza. Yeye anatoka juu kule na tenga lake anashuka nalo, unamkwepa, lakini anarudi kuja kupata kipato.
Ni somo la training tujaifanya, itakuwa mara yake ya kwanza, na tunawaahidi tutaleta watu wengi, kadi itakavyokuwa.
Sasa kwa kipindi hiki cha Selous, yale mazao wanayauza kule kule watu wanapokwenda kule.
Asante sana. MC kiongozi.
Kwa hiyo hiyo ni faida nayo pia kubwa.